Salama kabisa. Asante sana. Asante sana.
Only in the morning, we had something planned a while back.
Yeah. Okay.
Our watu wa KEPHIS.
Oh, okay.
There was some county road and national government road.
Okay.
Tumeamua badala ya tukae chini tuongee.
No. Kwa hapa, locally hapa.
Yeah. No, actually they came from Nairobi. That was where the problem was.
Nilikuona huko.
Yeah.
So what's going on here?
Yes, sir. So Unaanzia hapa kwa chief.
Unaanzia huko? Okay. Oh, chief.
So the applicant
Oh, sorry. Sorry. Yeah. Are you still in school? Yeah?
So when the form has been chama identified,
Okay.
Sasa tunaanza
Tunaanza. Ulishafanya
The waiting card. The waiting card. Haya, ile wengine.
Okay. Umemaliza fingerprint. Then wote wawili they do the same job. So we go there.
Yes, we go there. Wewe waleta wengine.
Kuja hapa.
Leta tu hao watu wote. Wakuja wote. Yes, wakuja.
Just hold on. Huyo amalize. Ngoja amalize. Kisha this is the final. The final stage.
Rajab. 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 Rajab.
Huyu jamaa ni wenu huyo wa kubwa, angetupa nafasi.
Background iko upande gani? Hii hapa.
Ndio hapo nyuma. Ndio hapo nyuma.
Hii shot itaikosa. Hii itaikosa shot
Amefanywa.
Hii ndio shot nzuri sana.
Nusrat.
Mama
Wajia tu utaletewa. Haya. So wapi? Haya, mwingine?
Kuna huyu
Wewe mwenyewe utoke mbele.
Mama ongea, mama ongea.
Ameweza
Waziri anaendelea kuonyesha vile kipande imechukuliwa.
Mohamed Sadiq.
So tungeomba watu wasisukumane, hiyo hema ni kidogo tafadhali.
Pongezi, nipe mkono yako salimie. Good job.
Wale wanachukua tu ID wapatie nafasi, wengine wasisukumane hapo.
Ya, umeona ya picha yake hapa. Very good. Asante sana. Good job. Kwa siku 3 amepata ID yake. Haya, mama ameenda nayo. Thank you my friend. Sadiq, asante sana. Mambo sale.
Tusonge nyuma wale wengine, waziri atawaangalia nyinyi kwa karibu.
Unaitwa nani? Faisal. Wewe uko shule? Umemaliza?
Alia.
Eh, peke yake. Alafu sasa unafanya nini? Unaenda TTI, unaenda technical. Unaenda TTI. Lazima upange ukipata ID uende pale. Sawa? Oh, uko na yeye? Ah, sawa. Basi, bado uko sawa. Sawa. Kuna michele eh? Mchele.
Huyo hapo nyuma.
Salma Ismail.
Naitwa Salma S.
Salma. Yes, Salma Ismail. Hey, Salma. Salma.
Utasoma habari. Natangaza. Ya, usiogope.
Wale wana shughuli hapa ndani watoke tafadhali.
Alia Hussein, naambiwa Alia.
Thank you, thank you.
Yes, patia huyo.
Wewe ndio unaitwa Awadi. Sasa 4 days utakuwa umepata ID yako. Okay.
Thank you. Asante sana. Good job.
Yes.
Haya, Majengo oye! Mambo
Turudi nyuma, turudi nyuma.
Excuse me, tusonge tu nyuma kidogo, tusonge hapa nyuma kidogo. Please, come like this. Come like this, tusonge nyuma kidogo. Habari wananchi, habari wananchi, nipepee mkono mahali ulipo. Thank you so much. Hii ni sherehe ya kupea watu vitambulisho, na kuna maneno yenye tunataka waziri atufanyie, na ndio tukamleta hapa akuje aone vile maneno itakuwa inafanyika. Bwana waziri, vile umepeana huyo waiting card hivi, data imefika Nairobi. Hakuna maneno atukubeba fomu kupeleka Nairobi, na hizi vitambulisho zitachukua 7 days, lakini kwa sababu wewe uko hapa na PS yuko hapa na rafiki yangu gavana wako hapa, baada ya siku 3 au watu watakuwa na vitambulisho. Mimi sina mengine ya kusema, nitaita mbunge wa hapa akuje na yeye aongee. Thank you.
haya, waziri, governor, senator, chief amekuja kutufanyia uwepesi kupata vitambulisho kama tulivyozungumza kwa baraza town njia Kenya, mtoto akimaliza form 4 anatoka kama sahii portal ya HELB imefunguliwa, lakini utapata mtu ako na waiting, haiwezi kuwa registered. Wakati ID imekuja, HELB imefungwa na amekosa ile opportunity. So sisi tutaomba hii registration ipeleke kwa mashule, mtoto akimaliza apate. Na hapa Mvita iko na two division, Mvita na Island. So tuko na challenge watu wa huku ward zingine ama division ya huku mpaka waende kwa Island ambao Bimatawa, na tuko na ofisi yetu ya zamani ya DO. Tutaomba wazee wa mtaa wasipate tabu meeting mpaka waende huko, so tufanyiwe wepesi pale kwa ACC, tukiwe register mwingine pia pale, vijana waende kwa sababu challenge nyingi wakijiregister pale mpaka waende kwa register kule. So hii pia ifanye function ile building nataka kuangalia. Saa ingine tunapata building zetu za zamani au heritage museum inasumbua.
Inaanguka kule, pesa iko CDF, naweza kuwajengea. So tuangalie njia gani tutawasaidia tujenge facility vizuri pale Huduma Center. Kama mimi niko na challenge, kama ninavyokaa na president nikimweleza, hapa ndani ya island sina plot, empty land. Hii ni island, at least wale wabunge wenzangu kwenye mainland wanapata nafasi wanajenga. So tuliambiwa na president kila constituency ijenge center, lakini hapa ndani ya Mvita so ni either twende kule na hiyo ofisi, waziri leo umekuja iko hivi, lakini nakupromise after 2 years utakuja kuona building hapa imeenda juu, ofisi ya chief na wazee wa mitaa imebadilika. Asante sana. Nafikiri kuna wabunge wenzangu wametufuata. Kama hakuna, nitamkaribisha Madam Miraj aje azungumze. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wa imani ya Kikristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kwanza nipende kutoa shukrani kwa waziri wetu Kipchumba Murkomen kuweza kufika Mombasa kujadili masuala ya usalama wa gatuzi yetu. Pili, niweze kuwashukuru walinda usalama wetu mapolisi pamoja na machifu kwa ushirikiano mzuri ambao wamekuwa nao kwa jamii yetu. Tatu, niweze kuipongeza wizara tena kwa sababu masuala ya uhalifu ni muhimu sana kwa jamii yote iwe na vitambulisho, ndio tuweze kujua muhalifu ni yupi na ambaye si muhalifu ni yupi. Na katika program zote za serikali yetu kuu na serikali ya ugatuzi, ili uweze kujiunga na chombo cha umoja wa wanawake, women groups, youth groups, hata TVET zetu, ni muhimu sana uwe na kitambulisho. Kwa hivyo napeana kongole kwa administration ya Kenya Kwanza government kwa kuweza kuwafikiria vijana wetu, kwa sababu hawawezi kutambulika mahali kokote katika taifa letu isipokuwa ni lazima wawe na vitambulisho. Na nipende kuwaambia ndugu zangu wa hapa Majengo kwamba kuna program ambayo rais ameianzisha inaitwa Nyota. Ikiwa una miaka 18 hadi miaka 29, kupitia simu yako *254#, nenda kwenye option ya Nyota na ujisajili, na utaweza kupata grant ya 50,000 hadi 100,000. Bila kusahau waziri, tumekuwa katika baraza la usalama na kuomba kwa unyenyekevu, kama vile mnasafisha Nairobi River, naombea ndugu zangu wa Mombasa ili tuweze kuwaondosha katika masuala ya uwizi wa mabavu. Waleteeni ile special program tuweze kusafisha bahari yetu. Watoto wa Mombasa wamesoma, watoto wa Mombasa wanajielewa, lakini watoto wa Mombasa hawapati fursa za ajira. Na nikizungumzia masuala ya NSSF, juzi wameandika watu. Na katika jimbo lote la Pwani, katika watoto walioandikwa ni watoto wa Pwani watatu tu katika gatuzi zetu 6, na watu walioandikwa kazi ni watu 1,200. Je, huu ni ungwana? Lakini namshukuru Rais kwa ile barabara ambayo ameshika ya kutaka kuleta equity of resources katika taifa letu, kuleta equity katika leadership, ili kuleta jamii ndogo, jamii kubwa waweze kutambulika na kupata vile inavyostahiki katika katiba yetu. Waziri, twakutuma kutoka Mombasa, vijana wetu wanahitaji nafasi za kazi. Sisi viongozi tumepata za kutosha, tumeongezwa ma PS, tumepewa board members, tumepewa senators wawili, mimi na mwenzangu Chimera. Lakini hawa watu wa mashinani tulisema tunataka kuwafanyia watu wa chini tukienda juu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Mombasa watengewe special program ili waweze kujikeep busy. An idle mind is a workshop of the devil. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, asante. Kabla sijamkaribisha PS, waziri leo ulisema machief wana information nyingi kwa grass, lakini machief hawaendi bila wazee wa mtaa na mabalozi. Hawa ndio mamama zetu, wazee wetu ambao wana feed information kwa machief, lakini hakuna hata token inakuja kutoka kwa serikali. So tunaomba wapate at least token. Kwa wengine wako na medication, Mtu ananunua dawa, sukari, pressure, hiyo kazi ndio inampandisha pressure na sukari, at least apate pesa ya kujitibu. Sasa nitamkaribisha PS Bello, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wetu Bwana Murkomen, Gavana wa Mombasa, Mheshimiwa na sisi wote wafanyikazi wa serikali na raia hapa. Leo hapa ili tuendeleshe ile kazi yetu ya kupeana citizen services kwamba sisi wote ile ID na ile vitu yote tunajitakia tuendeleshe kazi yetu kama raia. Tukienda hapo mbele, tutaendelea kuhakikisha kwamba live capture machine inaharakisha mambo ya ID itapatikana hapo kabla ya June. Tutakuwa tununua ngine karibu 400 ili ile sub county, kila sub county iko na hiyo live capture yenye ikishika inaenda Nairobi the same day. Kwa siku 3 mmepata ID yenu. Mambo mengi niko na waziri, wacha nikaribishe governor aseme neno ndio akaribishe waziri. Asante sana.
Haya, mimi niliona nilifanya wasiwasi ya kuwa hii mikrofoni haifanye, kumbe hawa waungwana sauti zao ni nyepesi. Wana Majengo, salamu alaikum. Mungu yu mwema. Kwanza mimi nina furaha mara mbili. Furaha niko hapa kama gavana, kisha furaha nimerejea nyumbani hapa. Sasa hapa pamezungumzwa mambo mengi. Kumezungumzwa ya kwanza, Mheshimiwa Machele ametaja hapa habari ya wazee wa mitaa. Waziri, kulikuwa kuna bill nilipropose wakati nikiwa mbunge, haikufika mbali, ilikufia kufia mbele mbele pale, lakini pengine food for thought, tuangalie hikma na njia, hata tukifanya kazi na Council of Governors, kama vile community health promoters tunawapatia stipend, hawa wazee wetu wa mitaa tukiwapatia stipend ndogo pia itakuwa si vibaya. Lakini mimi ningeomba ile stipend isiwe kwa sababu Mheshimiwa Machele amesema ya kuwa ya pressure na sukari. Dawa ya pressure na sukari tuwafanye mazoezi, tupunguze vitumbua na tupunguze vitumbua, sio? Pili, dadangu Miraji amezungumza kuhusiana na program ya kazi. There was a conversation I had with the president na tukakubaliana kwa kila kijana mmoja mimi nikimchukua, serikali kuu ichukue mmoja mwingine. Sisi tukaanza, lakini katikati ya njia pale tulikuwa hatujashikana uzuri kama broad based. Sasa nina imani ya kwa hii broad based tukiregesha ile programu yetu ya Mombasa yangu, mimi nikichukua hawa vijana, nilichukua vijana after every 3 months, 3 months, 3 months, lakini nikaona ya kwa nikiichukua mimi peke yangu serikali ya kaunti itakuwa inaumia. Itakuwa ni uzuri tukiweza kushirikiana, and I will be sending solid proposals on ways we can be able to partner with this. Lakini sasa ni muhimu, madam niko hapa, niwaelezee yale ambayo kwamba tunataka kuyafanya kama serikali ya kaunti kuhusiana na usalama. Kwanza nasikitika kwa sababu katika vyombo vya habari vingine mtalii fulani alipokonywa simu, vyombo vya habari vikaenda vikasema kwa ni magenge ya mapanga. Alipokonywa na kijana ambaye kwamba walimpokonya ile simu, lakini unajua ukianza kusema kwa mtalii alipokonywa na magenge ya mapanga, haumuui Abdulswamad, haumuui Machele, hamuui Miraji, hamumuui hata Ruto. Mnaiua hii Mombasa. Kwa sababu hawa vijana tunataka wapate ajira. Ile ajira wataipata vipi ikiwa taswira uso wetu kule nje tunakaa kama ambaye sisi tuko Haiti? Nitaomba vyombo vya habari Kama mtu ameibiwa simu kwa kubakurwa simu, semeni amebakurwa simu kama vile London watu wanabakurwa simu pia, sio? Lakini mkisema na mkionesha ya kwa hii Mombasa mithili yetu ni kama tuko katika jangwa la gang, hakuendeki sehemu yoyote. Mwezi mzima Ramadhani watu wamefunga, hatujakuwa na incident ya aina yoyote. Kuhakikisha ya kuwa mpango wetu wa usalama utaenda sambamba. Kuna sheria ambazo kwamba sisi kama serikali ya kaunti tutaziweka, ikiwemo mtu akienda kununua chombo kinachoitwa panga katika duka, yule anayeuza ile panga ataweka record aliuzia nani kwanza. Pili, hauna kazi kutembea na panga katika mji. Panga litumie nyumbani, ikizidi sana lile shamba ambalo kwamba liko chini pale nyumbani. Sheria ambayo kwamba tutakayotumia ni Public Nuisance Act ya Mombasa, and we will make it and turn it ya kwa ukibeba panga ni sawa umebeba bunduki katika hii Mombasa. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Mambo ya kutuambia ya kwa sijui vijana wanabeba mapanga, ukishikwa na panga hatia yako ni kama umeshikwa na bunduki. Hapo tuelewane mpaka hapo, sio? Kisha tukitoka hapa tunaenda katika ile rehab center ya NACADA. Hapa Jela Baridi kuna mpangilio, tutaweka center ya methadone ili vijana wetu ambao kwamba wenye kujibwenga, kujidunga masindano, ni lazima tukumbuke, tukatae, tukubali, iwe itakavyokuwa. Hawa vijana ni ndugu zetu, hawa vijana wameharibika wakiwa na sisi, hawa vijana ni watoto wetu, na ni lazima tuangalie njia ya kuweza kuwanasua. Ikiwa kila mmoja atasema ya kwa hamtambui kijana kwa sababu ameingia katika mambo ya madawa ya kulevya, tungeanza kuhakikisha ya kwa asiingie kwanza. Kwa hivyo ile methadone center itakuwa pale Jela Baridi, na tumepanga na Jela Baridi watu wa prison, ili wale ambao kwamba watakuwa wameshikwa waanze kupata matibabu wakiwa katika Jela Baridi, na baada hapo wale wengine ambao kwamba wanatumia ile injection waache mambo ya injection, wapate ile methadone, wapate treatment ile ambayo kwamba yenye kufaa. Tumeelewana mpaka hapo? Na mengine mengi tutaweza kuyazungumza tukiwa pale sehemu ya, najua tukitoka hapa tunaenda government chemist. There's something else, Waziri, that we will be proposing. Kule nje inaonekana na inaonesha, kwa sababu kila mmoja ukimsikia anasema ya kuwa sijui vijana wanashika mapanga kwa sababu ya mambo ya brown sugar, sijui bangi, sijui nini. Truth of the matter, kuna madawa ambazo kwamba chemist zetu zinauza na nyote mwajua hapa. License ya mtu mwenye chemist katika Mombasa, kuna dawa fulani, ile leseni yetu ya trade license itabadilisha na kusema ya kwa wewe uza dawa zote, Panadoli, uza dawa za malaria, uza dawa za sukari, lakini kama ni dawa za wandazimu, Rohypnol, na dawa zile nyingine ambazo kwamba vijana wanazitumia mdomo unageuka rangi kuwa blue na green, wewe ukishikwa chemist yako unauza dawa hizo ni sawasawa na umeuza madawa ya kulevya. Dawa hizo zipatikane katika hospitali peke yake, hospitali ambazo kwamba zinajulikana. It is the only way we can be able to control this. Vijana hapa wakitoka, akipata chemist ya karibu, chemist hata haijali ya kuwa kuna karatasi ya daktari ama hakuna karatasi ya daktari, wanapatiwa vijana hii nini. Ni afadhali tuseme dawa hizi zile ambazo kwamba vijana wetu wanatumia kwa sababu zinapatikana kwa urahisi, dawa shilingi sijui 20, 50, kijana anajiona ya kwa yeye hakuna kama yeye ni Superman, amekuwa Spiderman, amekuwa kila kitu yeye mmoja. Kijana anataka kuwa malaika, hataki kuoga, hataki kwenda choo, hataki kula, hataki kunywa maji. Hizo dawa tutahakikisha leseni yetu will be very clear. License to be able to operate a pharmacy is subject to you not selling this and this product. Kesi baadaye. Kama mtatupeleka kotini, tutapambana kotini hawa ambao kwamba wenye hizi chemist. And if we are going to do, and we will be working with you, Waziri, we'll be doing random checks katika hizi pharmacy. Tukiingia katika pharmacy, Wewe ambaye kwamba uko pale, kwanza mambo matatu. Wewe ambaye kwamba unaiuza, wewe ambaye kwamba director ama ni shareholder wa ile chemist, na wewe ambaye kwamba umemkodishia yule chemist ile nyumba, nyote mtakuwa na hatia ya kuweza kueleza. Na nikimalizia, kuna jambo ni lazima tulipeane kongole. Kwa muda mrefu watu wa Mombasa, baadhi kati ya wale ambao kwamba katika sehemu nyingine katika hii Kenya, tumeteseka sana na mambo ya vitambulisho na mambo ya passport. Mimi nitakupatia mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi leo Mwenyezi Mungu amenibariki kwa uwezo wenu nyinyi na dua zenu na kura zenu. Mimi leo ni gavana wa Mombasa. Kitambulisho changu mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir nilikipata Kibera Nairobi, kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi Nairobi kabla sijaanza kuingia katika mambo ya siasa. Kwa nini ambaye kwamba anafanya hapa, yuko hapa, yuaishi hapa na ni Mkenya ashindwe kupata kitambulisho katika maeneo haya? Ni lipi ambalo kwamba lamsimamisha? Kando ya kuwa kulikuwa na sheria, na nashindwa mimi. Nashindwa. Unaweza kufanya siasa ambayo kwamba itakuwa ni siasa yenye mwelekeo, lakini siasa ya kugandamiza wengine, yani wewe uko radhi, unahofia ya kwa hesabu zikifika mwaka 2027 wengine pia idadi zao zitakuwa ni nyingi, kwa sababu kwa muda wa miaka mingi kuna wengine walikuwa ni Wakenya zaidi kuliko wengine. Narejelea tena, wengine ukiona wanaongea ya kwa hawataki vitambulisho vitolewe bila sheria mara mbili. Haiwezekani ya kwa sheria ya huku, sheria ya Northeastern, sheria ambayo kwamba ni Lamu, ya Kwale, ya Kilifi iwe ni nyingine na sheria ambayo kwamba ni masehemu nyingine. Sote ni Wakenya, sio? Ile ushuru mimi nalipa nikiwa natumia petroli ni ushuru ile ile mwingine anatumia akiwa anatumia petroli. Ushuru ninaotumia mimi nikinunua mkate ndio ushuru ule ule. Kwa nini sheria iwe ambayo kwamba itakuwa huku kwetu ni nzito zaidi? Na kuweza kupunguza hii pressure, serikali ya county tutashirikiana na wizara na tutazunguka, sio wiki hii, hiyo wiki nyingine inayokuja, tutazunguka wodi zote 30. Mimi mwenyewe nitaingia wodi zote 30. Mombasa imeongoza katika SHA registration na Mombasa itaongoza katika mambo ya ID registration katika hii Kenya. Mombasa imeongoza katika SHA registration na Mombasa itaongoza katika mambo ya ID registration. Tusiwe na uwingi kama siafu, tunaonana barabarani tu, lakini ikiwa wakati wa kuhesabiwa hatujulikani idadi yetu ni ngapi. Ni lazima kila mmoja sauti yake iweze kusikika, na sauti itasikika mtu akiwa na kipande chake. Baada ya kipande chake, kura yake, afanye uamuzi ule ambao kwamba moyo wake ulimtuma katika miaka itakayokuja. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo hii wiki nyingine inayokuja, I will be working with your sub-county, with your administration, the county commissioner is aware, na watu wa ID, na tutazunguka na watu wa birth, tuzunguke wodi zote 30. Baada ya hapo tutaipunguza iwe ni sub-county zote 6, ili hii backlog yote iliyoko iweze kupungua katika mashinani, tusiwe na line ndefu kama vile tulivyoona hapa leo. Si ni sawa namna hiyo? Kwa hayo mengi, waziri, karibu tena. Na nimemwona mkurugenzi mkuu wa NACADA, I think I saw him here, Umerikwa, rafiki yangu wa zamani. Ya, tumepanga pia as well ya kuwa tutafanya mpango hawa drug users wote tutawaregister katika SHA kupitia pesa yetu sisi wenyewe ya county, ili waende kupata matibabu katika hii NACADA, wakati sisi wenyewe kama county tutajenga na rehab center nyingine ambayo kwamba itakuwa ni ya dada zetu. Hakuna rehab ya wanawake, na ni lazima tukumbuke ya kuwa ni lazima tuweze kusaidiana. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri.
Asante sana Mheshimiwa juu kidogo. Asante sana Mheshimiwa Gavana, waheshimiwa wenzangu wako hapa, PS, wa viongozi wa serikali wakiongozwa na Regional Commissioner, wazee, vijana na wamama, amjambo. Watu wa Mvita amjambo. Watu wa Majengo amjambo. Mimi nimefurahi sana kuja kuzuru sehemu hii kuangalia kazi ambayo tunafanya pamoja. Kama vile mnaangalia hapa, Mnaona ya kwamba tumekuja leo na mobile registration ya kuhakikisha kwamba watu wetu haswa vijana ambao wanachukua kitambulisho mara ya kwanza wamepata nafasi ya kujiandikisha kwa njia ambayo hawaendi safari, hawalipi nauli. Sisi wenyewe tumekuja mpaka hapa mashinani, hapa milangoni mwenu kuhakikisha ya kwamba kila mmoja ameandikishwa. Kwa hivyo hii system yenye tuko nayo hapa Bwana Gavana sio kama ile ya zamani. Hii ni ile ukishamaliza kujiandikisha, makaratasi zinaenda moja kwa moja mpaka Nairobi, na kwa siku mbili tatu kama vile umesikia ya ile wale wote wanataka kitambulisho ifikapo Ijumaa wiki hii watakuwa wamekuwa na vitambulisho vyao. Kabla sijaondoka kutoka ziara yangu ya hapa Pwani, hao watakuwa wamepata vitambulisho wamepata. Na kwa hivyo ile reform yenye Mheshimiwa Rais amefanya ni kwanza alisema ya kwamba kila mmoja anafaa kuandikishwa ama kupatiwa kitambulisho. Yeyote ambaye anatafuta kitambulisho kwa mara ya kwanza anafaa kupata bure. Hapo awali tulikuwa tunalipisha shilingi 300, lakini hivi sasa kila mmoja ambaye amekujia kitambulisho chake amepewa bure. Ya pili, rais alisema kuna watu walikuwa wanaulizwa maswali mengi sana, haswa kwa sababu walitoka sehemu mbalimbali za Kenya, ikiwa pamoja na hapa Pwani, ati kwamba ukiona mtu sura fulani unaanza kushuku kwamba pengine huyo sio Mkenya. Lakini tumesema kwamba tuko na uwezo, sisi ni nchi huru, tuko na uwezo ya kujua wananchi wetu, kwa sababu hakuna mtu hata mpaka mashinani ajulikane na assistant chief ama chief ama mzee wa mitaa, kwa sababu hawa wanaweza kutusaidia kutambulisha Wakenya. Sio kama hapo awali ambao tulikuwa tunasema ati mtu aulizwe maswali mengi, aitiwe baraza, angojee mwaka moja, mwaka mbili. Sasa hivi tumesema wakati kijana amefika miaka 18 apewe kitambulisho chake. Maswali ya kuuliza yeye ni Mkenya ama hapana inamalizwa hapa mashinani, ikiwa chief ako hapo, assistant chief ako hapo, mzee wa mitaa wanachaza makaratasi na mzazi, na hiyo kazi inakwisha. Na kwa hivyo, na kama vile gavana amesema, kusema hivyo sio ati kwamba hatupendi taifa hili, si kwamba sisi sio wazalendo, ni kwa sababu tuko wazalendo ndio tunafanya hivyo, kwa sababu tunaamini kwamba kila Mkenya ako na haki ya kujiita Mkenya na kuishi Kenya na kuwa kwamba ako katika nchi huru, na kwa sababu hiyo ndio tunaona tumekuja mpaka hapa mashinani. Bali na hayo, nimekuja hapa nikiwa nikisuru sehemu hii ya Pwani, nikianza safari yangu hapo Mombasa, na nimefurahi sana kwa kikao jukwaa ambao tulikuwa nayo ya mambo ya usalama, na tumesikizana, tumejadiliana, nimepata maoni, nimepata kusikiliza, nimepata kuyaona na nimepata njia yenye tunaweza kufanya kazi pamoja kupambana na mambo ya usalama. Nimeambiwa pale mambo ya assistant chiefs wetu, chiefs wetu, welfare ya askari zetu, ile kazi mnafanya hapa kujenga police station, wale ambao tumesema hapa hata wazee wa mtaa lazima waangaliwe, si namna hiyo? Kwani wewe Mama Ambasa, wewe ni mzee wa mitaa hapa? Nilifikiria wewe ni mwanaharakati ya siasa. Hata wewe ni mzee wa mitaa. Ni mama wa mitaa eh? Kwa hivyo tumesema ya kwamba tuko kama vile gavana alisema pale Nairobi, tunaendelea kuweka pamoja ile policy ya kuhakikisha kwamba tumetambua wale wazee wa mitaa, tuhakikishe kwamba wameandikishwa na wao watakuwa pia wanapata kitu kwa sababu ya ile kazi wanasaidiana pamoja na assistant chief na chiefs wetu. Basi tunapanga hiyo na tutakuwa na public participation, mtatusaidia kutoa maoni ndio sisi tuweze tukajua ni jinsi gani tutakuwa tunafanya kazi hiyo pamoja. Pia ningependa kusema kwamba tumekuja hapa kujadiliana mambo ya usalama na tumekubaliana ya kwamba Mombasa hii, usalama ya Mombasa hii kwanza inafaidi wananchi wenyeji ambao wanaishi hapa. Kabla hatujaongea kuhusu hata majirani kutoka kaunti zingine, usalama wa Mombasa inafaidi watu wa Mombasa wenyewe, na ni vizuri kwamba tushirikiane pamoja, county government na national government, wananchi na askari. Ile county administration na national administration. Lazima tufanye sisi wote pamoja, tukijua ya kwamba tukifanya Mombasa ikuwe safi, tukifanya Mombasa ikuwe pia na usalama, itanawiri, itapata nafasi ya kuandika vijana wetu kazi, kwa sababu wengi wetu wanatafuta kazi. Na kwa hivyo Bwana Gavana, tumekubaliana kwa hiyo ile shida yenye ile maneno umesema hapa, nakubaliana na wewe. Hakuna haja mtu anatembea na panga kwa mji, yeah, kwa jiji. Jiji la Mombasa unatembea na panga unatafuta nini? Hapa sio msitu, hapa sio ati shamba ya nini. Ila mmoja awache panga yake nyumbani. Na ukinunua panga tunakukubalia tu uende na risiti, tunajua ni duka gani umenunua, tembea na panga yako polepole uende weke kwa nyumba. Ukipatikana na panga unatembea ovyo ovyo, nimesikia gavana vile amesema yeye ataweka sheria ya kikaunti. Sisi tumeambia askari wetu wakiongozwa na regional commissioner hapa, mtu yoyote anatembea ovyo ovyo na panga akamatwe, alafu tutajua baadaye kama ni mhalifu ama hapana. Kwa hivyo kabla hujatembea na panga hapa, tunakuassume there will be a presumption that you are a member of Panga squad. Yeah? Alafu sasa kutoka hapo tunaweza prove kwamba you are not. That is, we will invert the legal principle because of the situation we have had in this town. Lakini zaidi ya hiyo nataka kushukuru Regional Commissioner, our Regional Police Commander, County Commissioner, County Police Commander na County Security Team na Regional Security Team kwa kazi wanafanya pamoja na askari wetu wote pamoja na wananchi wa sehemu hii. Tunajua tayari kwamba wale wote ambao wamekuwa wakifanya makosa wamekamatwa na ni wananchi wametoa habari na viongozi wote wanakubaliana na sisi. Tunataka kusafisha sehemu hii ya pwani ikuwe ni sehemu ambayo tunajivunia kwamba ni sehemu ya usalama, na tunajivunia kwa sababu biashara ya utalii na nawiri huku na inaandika watu wengi kazi. Pia nakubaliana na gavana, wale ambao wako na vyombo vya habari, wakati unanukuu habari zozote zenye zinatoka sehemu zozote ya Kenya, ikiwa pamoja na hapa, usijifikirie wewe mwenyewe tu. Usitafute ati niweke jina hapo ndio niharibie regional commissioner jina ama rais ama waziri ama nani. Unasahau kwamba kuna jukumu kubwa sana ya kulinda taifa lako, wewe ukuwe mzalendo. Hata ile biashara unafanya ya kuandika habari itakuwa ni bure kama uchumi ya nchi inaharibika kwa sababu ya habari ambayo ni propaganda na ni duni. Kwa sababu mtu akiibiwa simu, unaandika habari kubwa, unasema ni magenge ni nini, inaharibu nchi kwa dunia mzima. Sisi tunataka tuonyeshe uzalendo kwa kazi yoyote ambayo tunafanya. Tutofautishe siasa, tutofautishe mashindano mengine, lakini tukubaliane kama wananchi ya kwamba kuna jinsi ambavyo tunaweza kusema ripoti za nchi. Na tumekubaliana na watu wa habari, wiki ijayo tutaketi chini na hawa tukubaliane ni jinsi gani tutakuwa tunafanya kazi pamoja kuhakikisha tumechunga nchi yetu. Unaona, tunapambana na majangili, tunapambana na wakora, tunapambana na ma terrorist na wengine wote, na ni vizuri tushikane pamoja kama taifa, tukijua kwamba tukishikana tutasongesha nchi mbele. Ya mwisho, nakubaliana na gavana kwa mambo ya matumizi ya dawa ya kulevya pamoja na pombe haramu na pombe zozote ambazo zina mtu anakunywa kupita kiasi. Tunasema ya kwamba hiyo pia lazima tudhibiti na lazima tushikiane pamoja, tushirikiane kumaliza mambo ya bangi, mambo ya heroin, mambo ya madawa ya kila aina. Lakini pia tukubaliane ya kwamba wale tayari wametumia pombe ama madawa ya kulevya, lazima tukubaliane pia kwamba hawa sasa ni victims na wanahitaji kusaidiwa. Na nakubaliana na gavana vile amesema ya kwamba lazima hii rehabilitation centers tufanye kazi pamoja kurudisha watoto wetu warudi katika afya nzuri, kwa sababu tunawahitaji katika ujenzi wa taifa. Na wengi wao pengine wameingia kwa kimakosa ama kwa kudanganywa ama kwa njia ya kuachiliwa kifamilia. Pia nawaomba wazazi na taifa letu, watu wakubwa wote wenye wako hapa, ya kwamba tuwasaidie watoto wetu, tuwaelekeze kwa njia inayofaa, na tusikubali kusema ati watoto wetu hawezi ambiwa nini wanaweza kufanya. Sisi tuliambiwa chenye tunaweza kufanya na wazazi wetu, ndio tukafika hapa. Sisi pia kama wazazi tuwasaidie watoto wetu ndio wafike penye sisi wenyewe tumefika. Ninaona watu wengi sana wanasema watoto wetu ni wao wamejiweza, hakuna mtu tutaki kuwapewe lecture na sijui na nani. Lakini kila mzazi akifika nyumba yake anachunga watoto yake.
Lakini akifika baraza ya siasa kama hii anaanza kusema oh, watoto wetu, lakini akifika nyumba yeye ndiye anatandika watoto yake, anawaambia mfuate njia fulani. Kwa hivyo jinsi ambavyo tunaongoza watoto wetu kwa njia inayofaa, tuongoze watoto wa taifa hili kwa njia inayofaa, kwa sababu inabidi sisi wote tupate kisasi kijacho ambacho itaweza kusaidia nchi yetu kwenda mbele. Kwa hivyo ninawapenda, nashukuru gavana amesema atafanya mobilization kwa kila ward. Tunashukuru kazi yenye umefanya kwa SHA, Mombasa ni number 1. Tunataka sasa ukishazunguka hizo wards 30, tena Mombasa ni number 1 kwa registration ya wale ambao wanapiga kura. Mko na haki ya kupata kitambulisho, mpige kura, mjitafutie cheti cha maisha, mtafute shule, msome, mtafute passport kusafiri. Mko na haki kwa sababu kila Mkenya katika hii serikali ambayo imepanuliwa inaitwa broad based government. Hii yote tuko sasa, kila mtu ako ndani. Mwenye ako nje amejitafutia yeye mwenyewe kukaa nje. Kila mmoja ako ndani, na sasa tujadiliane pamoja vile tutapeleka nchi yetu mbele. Tunawapenda sana, asante sana. Mungu awabariki. Asante sana.